Waziri wa Afya Debora Barasa ameongoza shughuli ya usajili wa wakazi wa kaunti ya Kakamega katika mpango mpya wa afya wa SHA, akisema serikali ina lengo la kuhakikisha afya nafuu kwa wote. Na kama mwandishi wetu Violet Auma anavyoarifu, mbunge wa Malava Malulu Injendi pia ameweza kuongoza shughuli hiyo katika shule ya Malava kwa kuwasajili wakazi kufuatia idadi ndogo ya waliojisajili eneo hilo.
Ni watu 280,000 pekee kati ya watu milioni 2 katika kaunti ya Kakamega ambao wamesajiliwa kwenye bima mpya ya Taifa Care chini ya mamlaka ya SHA, mpango wa serikali ya Kenya Kwanza unaolenga kuhakikisha afya kwa wote. Akiongoza shughuli ya usajili katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, Waziri wa Afya Daktari Debora Barasa ameendelea kusisitiza haja ya Wakenya kujisajili ili kuwapunguzia mzigo wa gharama ya matibabu, hasa ikizingatiwa familia nyingi zimekuwa zikiuza mali, mfano ardhi, ili kumudu gharama ya matibabu.
Ukijisajilisha na utoe hiyo contribution, unaleta pesa nyumbani, unaleta pesa kwa hospitali ya nyumbani.
Mbunge eneo hilo Innocent Mugabe pia alitoa kauli sawa na hiyo.
Ni lazima sisi kama wananchi wa Likuyani tujiandikishe, ndio hizi pesa pia zikuje kwa hospitali zetu, ndio pia sisi tuweze kufaidika na mfumo wa SHA.
Mugabe amewasuta wanasiasa wanaopinga mipango na ajenda za serikali bila kutoa suluhu kwa matatizo yanayowakabili Wakenya.
Rigathi Gachagua, mnamjua ule tulitimua, anatembea akiambia wananchi ati hii SHA ni mbaya, lakini ukienda kule Nyeri ndio number 1 kwa kujiandikisha SHA.
Kwingineko, mbunge wa Malava Malulu Injendi aliandaa hafla nyingine katika shule ya msingi ya Malava kuwasajili wakazi kufuatia idadi ndogo ya waliojisajili kwenye eneo hilo, ambapo takriban watu 500 walisajiliwa hii leo.
Mimi saa hii nimechukua almost 5 minutes, nilikuwa nimeshajiregister.
Naona watu wengi hapa kumbe wako wameregister, na ugonjwa unaweza kuangukia kila wakati, wakati wowote. Na huko nje kuna watu wanasema tu ukipeleka, ukienda kusoma kitambulisho yako itakuwa ina sijui inakupeleka wapi, unauza shamba. Hao ni walagai, wanataka ianguke wewe uumie.
Meneja wa mamlaka ya SHA katika kaunti ya Kakamega, Job Mogaya, hata hivyo amekiri kuwepo kwa changamoto kwenye shughuli ya usajili.
Kia saa hii tumerejista watu karibu 130. Kuna shida na network kidogo, ndio ina sababu inaenda polepole, lakini tunaendelea kujikaza. Bado unaona kuna watu kwa foleni wanaendelea kuandikishwa.
Haya yanajiri huku bima hiyo ya Taifa Care ikiendelea kukabiliwa na pingamizi kutoka kwa wanasiasa na Wakenya wa matabaka mbalimbali kuwa iliharakishwa, hatua ambayo imesababisha wagonjwa wengi kuhangaika. Kufikia sasa, kaunti za Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot na Turkana zinashikilia nafasi za tano mwisho katika usajili wa watu kwenye mamlaka ya SHA. Kirinyaga, Nyeri, Lamu, Kiambu na Bomet zinashikilia nafasi ya tano bora katika usajili huo. Violet Auma, TV47.
Tusalie kwenye masuala